Kwamba sisi ndo tunasikiliza, nikwambie, Dar es Salaam Young Africans, si umeelewa? Young Africans, vijana wenye asili ya Kiafrika, sisi ndo tunaotakiwa kwenda kuwa na utawala, kwenda kuvunja utawala wa masultani wa Kiarabu. Sisi ndo tunatakiwa kwenda kuvunja utawala. Ndio maana unaona Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu ndo timu yenye weusi wenye asili ya Afrika na waliobeba jina na jukumu kubwa la Afrika. Young Africans ndo tunatakiwa twende tukavunje utawala wa Kiarabu. Ndio maana unaona tumepewa Waarabu wengi hao. Kundi la Simba nimeliona. Kundi la Simba nimeliona. Ukiwasikiliza wana Simba wanajipa matumaini kwa sababu kuna ngozi nyeusi mbili, Mwarabu mmoja na wao wanakuwa watatu. Hilo ni anguko kubwa la kifikra. Ndio maana tunasema kwa watu ambao wana shida, ndo watu ambao uwezo wao wa kufikiri unakuwa unaishia hapo. Kwa kwangu mimi nawaona wakidondoka.
Unaona?
Anguko kubwa naliona kutoka kwao. Wakina Mandala hawa. Anguko kubwa sana.
Bwana Kizinga, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Poa.
Namshukuru Mungu.
Kutana tena.
Alhamdulillah tumekutana, Mungu ni mwema.
Kuja kuyazungumzia kimichezo.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hatujaongea muda.
Kundi la kifo umeliona?
Kundi gani hilo?
Yaani wamepangwa bwana kwenye kundi la kifo. Baba, nasikia Yanga yani baada ya makundi kupangwa pale, wana Simba wanashangilia tu, wanasema tayari. Mchawi wetu huyo anaondolewa, hawezi kuingia robo. Upo na hali hapo. Farabati baba anakusubiri.
Kundi nimeliona. Kundi nimeliona. Hakuna kundi jepesi kwa kila mtu. Hakuna kundi jepesi kwa kila mtu, makundi yote ni magumu, ni mazito. Ni vile tu mtu utakavyojiandaa. Lakini kwa upande wetu sisi tunasema tumeliona, tumepangwa na Waarabu watupu, tumelipokea. Tutapambana kwa sababu kazi yetu ni kucheza mpira na kupambana. Ni vile tu tutakavyojiandaa. Sababu kwa namna ambavyo naona mimi, nikipiga hesabu zangu ni pointi 3 nyumbani, pointi 9 nyumbani kwa kila atakayekanyaga Benjamin Mkapa, nimpige pointi 3 nichukue, alafu nitakwenda kuangalia ni nani ambaye nitakwenda kumkazia nyumbani kwake, na inawezekana tu. Kwani mimi National Alice nimetoka naye sare hapa. Nimeenda kule amenifunga, si ndio? Na kanifunga goli la, yani naweza nikasema kanibahatisha tu dakika za mwisho, kanifunga goli moja. Kwa chochote kinawezekana. Kwa hiyo naweza nikachukua pointi 3 hapa nyumbani kwa National Ali, afu nikaenda kule ugenini, umeona bana, nikamdindia nikachukua alama moja fresh tu. Na mimi naamini kabisa kwa namna ambavyo CAF wametupanga, kwa namna ambavyo draw wameipanga, niwaambie wana Yanga, tukimpiga National wanataka kutupima uwezo wetu Kiafrika tukoje. Mimi niwaambie tunampiga National Ali, na ukiona tumempiga National Ali nje ndani, basi amini ninachokwambia, Dar es Salaam Young Africans inakwenda kuwa nafasi ya kwanza pale juu. Tunakuwa nafasi ya kwanza pale juu.
Ah, Kizinga.
CAF wanatupima uwezo, tunaenda kukaa pale kileleni. Sasa mtu ambaye yuko nafasi ya kwanza umempiga, kuna nini tena? Kuna nini tena hapo?
Kwa hiyo una maana kupewa Waarabu tupu mnapimwa.
Yani hii ni ukomavu kwamba sisi ndo tunasikiliza. Nikwambie, Dar es Salaam Young Africans, si umeelewa? Young Africans, vijana wenye asili ya Kiafrika, sisi ndo tunaotakiwa kwenda kuwa na utawala, kwenda kuvunja utawala wa masultani wa Kiarabu. Sisi ndo tunatakiwa kwenda kuvunja utawala. Ndio maana unaona Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu ndo timu yenye weusi wenye asili ya Afrika na waliobeba jina na jukumu kubwa la Afrika. Young Africans ndo tunatakiwa twende tukavunje utawala wa Kiarabu. Ndio maana unaona tumepewa Waarabu wengi hao. Tumepewa namba 1 pale National Ali, tumepewa yeye. Tumekuja kupewa Farabat, tumepewa wale SK, sio SK nini wale? JSK AUS wale pale tumepewa. Sababu unaona timu kutoka Morocco, timu kutoka Egypt na timu kutoka Algeria. Hawa ni Waarabu ambao viwango vyao vya soka barani Afrika ni vikubwa mno. Kwa hiyo sisi ndo tunatakiwa ili tukawe nafasi ya kwanza pale juu, ili tukautengue utawala wa falme za Kiarabu, tunapewa wale Waarabu wagumu. Nikuhakikishie tuna rais wa vilabu vyote barani Afrika, anazijua mbinu zote. Tuna kocha ambaye mifumo yake na sumu zake zinaanza kuingia mpaka kufikia makundi kuanza, tutakuwa tuko vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie wana Yanga, usiwe na hofu kwa sababu ya makundi. Amini tu kwamba tunachotakiwa ni kushikamana kwa ajili ya kuhakikisha tunaandaa mawindo ya kuzisaka pointi 3 Benjamin Mkapa.
Watani wanasema tayari ndio mwisho, ndio mwisho wenu. Walikuwa wanataka mtoke waombea, lakini hamjatoka kwenye, mkaingia kwenye makundi. Sasa hivi sala zao zinaenda kusikika. Wamesema kwa Waarabu hamchomoki.
Katika watu ambao mimi binafsi nawasikitikia ni wao, kwa sababu hakuna asiyefahamu uwezo wa experience ya Tunisia. Ni uwezo mkubwa sana. Hawa ni watu ambao wamedominate viwango vyao kwenye michuano ya kimataifa. Ukizungumzia Petro Atletico, ni watu ambao na wao wamedominate sana kwenye ubora wa viwango vya Afrika wa virabu. Sasa wewe umedominate nini? Hujawahi kufika hatua ya, hujawahi kufika robo ukaingia nusu, hujawahi. Wale wenzako huko kote wameshafika. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni timu ambayo mimi siwaoni wakifika kokote. Naamini kabisa nafasi ile experience ya Tunisia na waona wakienda, na waona Petro Atletico, hawa ndo watu ambao ndo utawala wao kule. Wakienda huyu bwana yeye arudi tu nyumbani. Lakini mimi binafsi Dar es Salaam Young Africans najiona nikiondoka mimi na National Ahli tunakwenda pale. Sinakwambia.
Una uhakika wa kuchukua pointi zote 9 hapa nyuma?
Mimi nakwambiaje, nina pointi 9 nyumbani, nina pointi 2 ugenini. Napoteza moja, lakini 2 ugenini ninazo. FAR Rabat mia hawanifungi. Hawanifungi wale watoto. FAR Rabat namtia chuma 2, namfunga hapa. Nikienda kule kwao na kwenda kutoa sare. Hao National namuweka. Wale JSK hapa na waweka, nikienda kwao naenda kutoa sare. National atanifunga kule kwa sababu mkubwa mwenzangu. Mimi nakupa hiyo. Mimi sinakwambia. Yaani katika vitu ambavyo sisi tumefurahia ni makundi haya. Tunakwenda kupimwa uwezo wetu, tumeshapewa kazi. Majukumu tulionayo sisi wanayanga ni kuhakikisha tunakwenda kuvunja ile ngome ya Waarabu. Masultani wa Kiarabu, utawala wa soka lile kwa Waarabu msimu huu ndo mwisho. Mimi nakwambia Mwarabu msimu huu kwenye utawala wa soka la Afrika kwenye ngazi ya virabu, utawala wake unaishia msimu huu. Tegemea kuona ngozi nyeusi akilichukua kombe lile.
Akichukua?
Tegemea kuona vitu kama hivyo.
Yanga unachukua kwa
Mimi nakwambia tegemea kuwaona Dar es Salaam Young Africans wa Afrika weusi wenye asili ya Kiafrika wakiipeperusha vyema bendera. Si nakwambia tunamheshimisha Engineer Hersi.
Yanga ile ya papatu papatu.
Sio ya papatu, nani kakudanganya? Yanga ya papatu ilikuwa ya Romain Folz. Wewe uliona wapi mipira ya kununa? Wewe mtu unanuna utafanikiwa? Mtu yoyote ambaye ananuna nuna atafanikiwa nini? Tabasamu, cheka na watu. Hujaona kocha wetu mpya yule? Hey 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 hey. Kama anacheza nani vile. Sisi hao dadeki. Yaani sumu zake tu naona. Wewe Shabalala kaa hapa. Celestine kuwe tulia kwanza huko. Dadeki magoli ya hatari, magoli ya balaa. Shabalala nikumbusha goli moja alifunga wakati anacheza na Gwambina huko Mwanza huko nafikiri. Hapa na Kawe. Karudia tena juzi. Tena akasema mimi wananchi siwacheleweshi hapa hapa mwanzo mwanzo. Huku nimekaa miaka mingi sijafunga goli la umbali. Mimi hata siwacheleweshi. Hiyo sisi hao Celestine Ecua anapiga goli la viwango vya hatari. Kevu moja balaa na drive anaingia anamimina kitu hicho hapo. Yaani ni magoli ambayo golikipa amefanya kazi, amehangaika
Inamaanisha kwamba kocha huyo anakuja anaenda kuibadilisha Yanga.
sana tena mpaka kuingia makundi, mpaka kuanza michuano ya kimataifa. Tayari nafikiri tutakuwa tumeshaanza, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Kocha atakuwa amesharekebisha mifumo na kila kitu. Zile sumu zilizokuwa zimetuingia ambazo zilikuwa sio nzuri zitakuwa zimeshatoka, tutakwenda tutakuwa sawa. Nafikiri wanayanga wajiandae kwa ajili ya kupata furaha. Usisikitike mwananchi, usinungunike kwamba tumepangiwa Waarabu. Waarabu kitu gani? Sisi tumewafunga Waarabu wangapi? Tumempiga CR Belouizdad chuma 4 hapo. Mwarabu anachanganyikiwa, badala ya kumtoa Mwarabu amepigwa chuma 3. Badala ya kumtoa labda kiungo mshambuliaji amuingize beki, anamtoa beki anamuweka kiungo, anamuweka mshambuliaji. Huo alikuwa ni kuchanganyikiwa huko. Kwa hiyo tutakwenda kuwachanganya. Mimi naamini silaha ninazo ndani na nje ya uwanja. Mimi Waarabu mimi nawashughulikia vizuri. Na niwapongeze CAF kwa kutuwekea hawa Waarabu kwa lengo la kutaka kusisi ndio tuwe waokozi wa soka la Afrika. Naamini tutafanya vizuri.
Ni kitu gani Kizinga ambacho kinawapa jeuri ya kwamba msimu huu kwa Mkapa atoki mtu, na wakati tunajua huwa ni papatu papatu, yani akija hapa timu yoyote lazima iwalize?
Kwa sababu kwanza tuna wachezaji wazuri, usajili mzuri umefanywa na viongozi wetu.
Usajili imara, lakini pia amefanya maboresho mazuri ya benchi la ufundi. Hicho ni kitu ambacho kinanipa imani sana. Lakini pia pamoja na ushikamano, umoja ambao umekuwa kwa viongozi wetu wakishikamana na benchi la ufundi, imani yangu ni kubwa sana na inanipeleka mbali sana kuiona Dar es Salaam Young Africans ikifanya vizuri sana. Yeah.
Alipo Yanga hawezi kukosekana Simba. Kundi la Simba umeliona. Vipi? Anatoboa?
Kundi la Simba nimeliona. Kundi la Simba nimeliona. Ukiwasikiliza wana Simba wanajipa matumaini kwa sababu kuna ngozi nyeusi mbili, Mwarabu mmoja na wao wanakuwa watatu. Hilo ni anguko kubwa la kifikra. Ndio maana tunasema kwa watu ambao wana shida, ndo watu ambao uwezo wao wa kufikiri unakuwa unaishia hapo. Kwa kwangu mimi nawaona wakidondoka.
Unaona?
Anguko kubwa naliona kutoka kwao. Wakina Mandala hawa. Anguko kubwa sana.
Kubwa sana.
Watapata anguko kubwa sana kwa sababu nawaona Petro wakiingia robo finali pamoja na Experience ya Tunisia.
Simba waone.
Siwaoni kabisa.
Wapi nafasi? Na wakati wenyewe uwanja wa Mkapa wanajua kuutumia vizuri.
Siwaoni, sio kweli. Ukisema kutumia vizuri sio kweli. Kwa mara ya mwisho kwenye michuano hii ya klabu bingwa tumeona Simba ndo timu pekee katika timu ambazo zilikuwa katika viwanja vya nyumbani. Simba ndo timu pekee ambayo haijafanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani. Sasa unawapaje nafasi? Sababu mimi nawaona Petro Atletico wakichukua alama tatu Benjamin Mkapa, wakichukua alama tatu kwao. Kwa hiyo Simba nawaona ndo timu pekee ambayo itadondosha alama nyingi nyumbani na ugenini.
Pigwa nje ndani.
Siwaone kwa sababu kwanza ni wageni kwenye michuano hii. Sisi tumewakaribisha. Ni wageni ndio huku.
Wao wanasema ni wakubwa.
Nani kakudanganya? Wewe michuano hii ya klabu bingwa msimu ulioisha walikuwa wapi?
Shirikisho.
Walikuwa shirikisho. Kwa hiyo msimu huu
Klabu bingwa.
tunawakaribisha. Sisi msimu ulioisha tulikuwa wapi?
Klabu bingwa.
Msimu huu tunawakaribisha, karibuni.
Klabu bingwa. Shukrani sana Kizinga.
Bwana, asante sana. Haya.